Mchezaji wa Awesu Awesu kusurudishwa kwenye timu yake, mimi nachoona kidogo kama kamati ya maadili hawajachambua vizuri. Onebezi baadhi moja. Sababu ule mchezaji kama karudisha pesa, unaona, na sheria ya mkataba wake unaruhusu kununua, kwa nini wanamrudisha kule? Na mkataba wake kashaununua, na Simba washamtambulisha ni mchezaji wao, na tukaenda nao pre-season. Hii sheria ya kusema arudi kwenye timu yake, nani asijua kama ni mchezaji wa timu ile aliyopotoka? Inatakiwa kamati ya maadili iwe na maamuzi sahihi, wasete mapendekezo ya kusikiliza maagizo kutoka kwa viongozi fulani. Kwa sababu gani hizi kamati ya maadili wanakuwa wanatukosea sisi wana Simba zaidi? Mchezaji wa Coast tukamnunua, Coast wakajai, sisi tunachelewesha kupeleka pesa. Naona tunapeleka kwa kamati ya maadili, kupeleka kwa kamati ya maadili wakasema tukakae nyumbani tukamalize. Sasa kama mtu kakosea, mchezaji kanunuliwa, alafu baadaye mnaambiwa mkakae nyumbani mkamalize, kwa sababu sheria hiyo iko wapi na utaratibu gani? Kama Simba kakosea au kumiwe. Unaona, kama Coast kakosea au kumiwe, lakini unaambiwa mkakae nyumbani mkamalize. Je, wajui kama wanaikanyaga sheria ya mpira? Sasa leo Awesu Awesu wanaambia mchezaji arudi kwenye timu yake, na sisi tushamtangaza mchezaji wetu kaenda pre-season. Tunajua kabisa hii kamati ya maadili inasikiza maagizo upande fulani. Kama wanasikiza maagizo, nawaambia viongozi wangu ili jambo walisimamia walifanyie njuga. Kama kesi ya Morrison tunishinda, basi naye tutashinda. Najua kuna watu tu wanawatumia. Unaona? Sababu mchezaji mzuri akaenda Simba inakuwa na vikwazo. Unaona? Mbona Azam mchezaji kaenda Yanga, mbona kanua mkataba, mbona kuna vikwazo? Mbona sio wanatendea vikwazo vingi kwa ajili gani? Kwa hiyo tunaambia TFF na kamati ya maadili kama waitaki Simba watuambie. Simba sisi hatuitaki. Unaona? Na tunataka maamuzi tuyapate ndani ya Jumatatu, tujue mchezaji wetu au sio mchezaji wetu. Sababu kama mchezaji karuhumiwa na timu fulani, watu wamemrubuni, sheria sipo na inatoa ukweli. Mchezaji atakufanya vipi? Timu ifungiwe au ishushwe daraja. Leo wewe mchezaji unaambiwa eti kakae fulani na timu fulani mkaongee mazungumzo, inawezekana hiyo? Maana kamati ya maadili ni nini? Sikuamua kesi. Sasa mnatuambia turudi nyumbani tukaongee kitu gani? Kwa hiyo tunaomba kamati ya maadili isimame kwenye sheria. Unaona, hizi bahasha zitakuwa zitawaponza, sio nzuri. Sisi tunaumia sana. Unaona, tunaumia sana na timu yetu, tunajua jinsi inavyoonekana kama hivi yani. Kila usajili unakuwa na majungu bwana. Sisi hatupendi.
Kwanza mimi jina langu ni Khatibu Salum. Mimi namsikitikia sana huyu jamaa yangu, anaongea kishabiki, haelewi sheria wala kanuni. Awesu Awesu yule ni mchezaji halali wa KMC, na mshangaa anachukua mchezaji wa mtu wa timu fulani anampeleka mpaka Misri. Utampeleka kwa kiegezo kipi? Kisheria lile ni kosa. Yule mchezaji alikuwa bado ana mkataba na KMC. Simba wamefanya makosa, inatakiwa kwanza waadhibiwe vikali, kanuni ifanye kazi yake. Alafu anavyoongea anadai kwamba eti kuna kamati inafanya sijui nini nini. Huo ni uongo, anaongea kisimba simba. Ongea ukweli, yule ni mchezaji wa timu ya KMC, jitambue. Tatizo liko hivi, Simba walitakiwa wafate kanuni zinavyodai, walitakiwa waende wakakae na KMC ili wavunje ule mkataba, wamnunue, wamchukue kihalali, sio kumchukua kinyume na sheria. Walivyofanya wameboronga.
Hapa.
Sasa bwana, la kwanza tulia, la kwanza bwana, mimi naitwa Mustafa De Singida hapa. La kwanza kuhusiana na mkataba wa Awesu. Awesu amenunua mkataba wake yeye mwenyewe halali. Ina maana viongozi wa KMC hawakujua kuwa hivi ile hela walipokea kwa sababu gani? Alafu akamruhusu Awesu kwenda Simba mpaka aondoke ende Misri pre-season. Kulikuwa kuna tatizo gani? Ina maana ilikuwa hawaoni. Walikuwa wanaona vizuri. Hii tu ni katika kuiteteresha Simba tu. Wameona Simba sasa hivi tunaanza kuijenga Simba yetu upya. Ndio maana wanataka waanze kutuchafua tena upya. Mara wao kule sijui Geita, mara sijui kwa Awesu, mara sijui kuna mchezaji gani tena mwingine. Hii katika hivi kuchomekeana, kutokuharibia timu yetu. Awesu Awesu ametoa kabisa milioni 50. Amewapa. Baada ya kuwapa, haya wenyewe walikuwa hawajui sasa ile milioni 50 ameitoa kwa sababu gani?
Yaani wanajua, lakini sasa hivi wanataka kutuharibia tu timu yetu Simba kutokana hivi majembe wale watoto wadogo wanaanza kuiva, wanataka tena kuanza kuzungusha uongozi wetu na kuiteteresha Simba yetu sisi. Sisi tuna uchungu na Simba yetu bwana. Tunaanza kutengeneza Simba, wasitusumbue. Awesu ameshamaliza kila kitu, mambo yameshakaa sawa. Kwa hiyo wasitusumbue. Na hamna kigezo chochote kusema hivi kuipiga faini Simba. Waipige faini kwa kigezo kipi? Mimi ndio nauliza hivyo. Mimi nauliza hivyo.
Hapa bwana, mimi nachoona kama nilivyokuambia ndugu yangu, hii kamati ya maadili inatuchanganya sana. Yaani inatuchanganya sana. Na mimi najua hili tatizo linapotokea kutokana na huu uwekezaji wa GSM kuwekeza kwenye timu nyingi.
Naam.
Na ndio kasumba hizi mpaka zinatokea. Kwa sababu unajua siku zote unaona mtu anapowekeza kwenye timu nyingi kuna fitina zinachezeshwa tu hapa. Unaona? Hiyo wanatufanyia vitu vya kusudi. Hebu mimi nauliza kitu kimoja. Kwa nini wachezaji wote wawili wanatuletea kasumba? Nauliza yule mchezaji kutoka Coast kwa nini hajashindwa kuja kuchezea Simba akasema tukamalize? Kwa ajili gani wewe mzee wa Yanga?
Unasema
Mchezaji wa Coast.
mchezaji wa Coast yule, nyinyi narudia tena pale pale. Nyinyi mnasajili kwa kupurukuka. Sawa? Mchezaji kama unataka kumsajili, fuata kanuni na sheria zinavyosema. Hasa nyinyi wachezaji, kila mchezaji ni mgogoro, mgogoro. Wale wanaosimamia usajili hamuwapi madarasa. Kwa mfano huyu anasema hivi, Mustafa anasema hivi, Awesu alipeleka milioni 50. Je, wale KMC walikuwa wanajua, alikuwa anajua mkataba wake ni milioni 50? Alikaa na KMC na waajiri wake. Yeye alijitamkia.
Najua nikwambie kitu kimoja, mimi mzee wangu anaongea kwa ushabiki kwa sababu yeye ndio wao wana Yanga. Unaona, mchezaji hawezi kwenda pre-season bila kuliziana na kilabu.
Naam.
Unaona, na hawezi kukurupuka. Awesu sio na akili, ni mtu ni mzima na akili zake timamu.
Ndio.
Na ndio maana akajua kabisa mkataba wangu unaruhusiwa kununua kwa gharama hii na mkataba unaruhusu, ndio maana akaingiza hela kwenye akaunti yao. Unaona? Ndio maana nasema hivi, hizi ni kasumba zenu. Unaona? Sasa hizi kasumba zinapoendelea huko mbele kama TFF na bodi ya ligi, kama kweli mimi nasema kama Simba inekosea basi watoe adhabu. Kama Simba inekosea watoe adhabu kwa Simba na viongozi wao.
Naam.
Na kama hajakosea basi wamwache mchezaji afanye kazi yake, na viongozi wa timu nyingine kama wanakosea na wapewe adhabu yao. Hili jambo la kufunika funika kukanyaga kanuni hizi, hii tunaharibu mpira wa Bongo. Watu wanatumia hela zao bwana kuwekeza hela hapa. Unaona? Nyinyi sio mnaongea vitu vya ushabiki, hili jambo linaumiza. Kesi la mchezaji wenu nyinyi si mliumiza kichwa sana hapa.
Mchezaji gani?
Feitoto.
Feitoto, si aliwasumbua mno.
Nyinyi sio kwa wasumbua nyinyi. Kopo mnasema kwa ajili gani? Lakini sheria ya mkataba siko kwa mkataba anunue. Leo sababu lipo kwa swala la Simba mnachukua jambo kama jambo lepesi lepesi tu. Eh?
Njoo mic hii hapa, sio ah.
Mbona mnachukua jambo lepesi lepesi sana ile?
Mic si hapa kaa.
Eh? Hivi vitu vinawezekana, unaona?
Mic hiyo bwana.
Asante sana,
Wewe unaitwa nani? Taja jina lako.
asante sana, asante sana.
Mimi nipo nao hawa.
Narudia, asante sana.
Eh.
Huyu shabiki wa Simba
Mimi ndo Mzaramo.
ndio Mzaramo, tunakubaliana.
Ubaya ubwela.
Hatubishani hapa, umeongea wewe kutosha.
Endelea.
Kwa majina anaitwa Juma Hassan Tax, nickname maarufu Chuck Norris, Chuck Norris au Chuck Norris. Huyu anaongelea swala la Feitoto. Fei alikurupuka kutokana na tabia yake ya tamaa yake ya hela, kama vile alivyokuwa Awesu.
Au Dube.
Wanarudia pale pale swala la Awesu Awesu linarudi vile vile. Linarudi namna gani? Mkataba wa Awesu unasema hivi: iwapo niko tayari kuvunja mkataba kifungu kile na Simba niko tayari kurudisha fedha zilizobakia ndani ya mkataba. Unaona bwana? Halafu nikarudisha na hela ya mwezi huu, mshahara wa mwezi mmoja, ndio mkataba unavyosema, ndio tunavyoyasikia. Awesu sawa, ndani ya mkataba yuko sahihi, lakini matokeo yake anarudisha fedha bila kuonana na mwajiri wake. Ndio maana mgogoro.